Title: yaelewe mambo matatu kwa habari ya mafanikio. Yaelewe mambo haya matatu kwa habari ya mafanikio. Yako mengine mengi, lakini mimi matatu. Nataka uyaelewe haya mambo matatu kwa habari ya mafanikio. Tunaposema huyu mtu atafanikiwa, atakuwa na kesho kubwa ya baraka yenye utukufu, basi lazima uelewe mambo matatu. Kila ambaye amefanikiwa, kila mwenye matokeo makubwa hapa duniani, ambaye ukimwangaliaga unajisikia vizuri, ukimwangaliaga unakuwa inspired, ukimwangalia unajisikia kufurahi, unajisikia kuchemshwa ndani, unajisikia kuongezewa moto, you are ignited every time you see him or you see her. Kuna mambo matatu ambayo huyo mtu aliyazingatia. Kila mtu ambaye unamuona amefanikiwa kwenye maisha, ujue kwa namna moja ama nyingine alizingatia haya mambo matatu. So na mimi nataka uyazingatie, ni ya muhimu sana. Nataka nielezee kwanza maana ya mafanikio, alafu tutaendelea. Nini maana ya mafanikio kwa tafsiri ya kwangu? Ziko tafsiri nyingi. Nini maana ya mafanikio kwa tafsiri ya kwangu? Japo kuna tafsiri fulani nilipenda, kuna mtu mmoja alisema, nilipenda, sitamsema huyo mtu japo yuko hapa kwenye quotation yangu, ila kuna mtu alisema, success is not about how much money you make. It is about the difference you make in people's lives. Mafanikio sio wingi wa fedha ambao unaopata, bali ni mguso chanya ambao unaosababisha, unaoleta kwenye maisha ya watu wengine. Nilipenda hii maana katika maana nyingi ambazo nilikuwa naziangalia. Biblia inasema kwamba wewe ni chumvi ya dunia, sawa eh? Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Wewe ni chumvi ya dunia. Wewe ni chumvi ya dunia. Na kazi ya chumvi ya kwanza ni kuleta ladha. Kwa hiyo Mungu amekuzaa mara pili ili ulete ladha kwenye hiyo familia. Ndoa zimekuwa mbaya kwenye hiyo familia, you are the one to bring that flavor of good marriage. Wewe ni yule ambaye anapaswa kuleta ladha nzuri ya ndoa ya baraka na ya utukufu. Nyumbani kwenu hakuna mtu ambaye amewahi hata kuwa na yale mafanikio madogo kama kujenga nyumba. Hayo ni madogo nayaita mafanikio madogo kabisa yanayodili na utoshelevu wa mtu, wa nafsi ya mtu. Hakuna mtu nyumbani kwenu ambaye anamiliki aina fulani. Hakuna mtu nyumbani kwenu ambaye amewahi kuendesha gari. Hakuna. Umeona watu wa kwenu, watu wa lineage ya kwako, watu wa uzao wa kwenu, ukoo wenu kwa kifupi, wana maisha madogo. Umekuwa ukiwaona, umekuwa ukiwasiliana nao, ni watu wale wale miaka yote, wanakuomba 5,000, wanakuomba 10,000. Hayo mambo lazima yachochee hasira ya kimungu ndani yako. Those things have to stir up holy anger. Kuna kitu tunaita holy anger. Kuna kitu tunakiita hasira ya kimungu. Yohana sura ya 2 mstari wa 17. Wakati Yesu anawatimua wale watu kutoka hekaluni, Biblia inasema kwamba wanafunzi wake wakakumbuka maneno yaliyosemwa ya kwamba wivu wa nyumba ya Bwana utanila. Kwa maana yake Yesu alikuwa anatafunwa na ile hasira ya kimungu ndani yake, kuona mambo yasivyo, mambo ambayo yalikuwa hajakaa kwenye oda, ilikuwa inamtafuna ndani yake. Alipoona sehemu ambayo watu walipaswa kukusanyika na kuomba, wanafanya biashara, wanavunja fedha, wanauza njiwa, hasira ya kimungu ikawaka ndani yake, ndo akatenza kisokoto fulani, akaanza kuwapiga na kuwatoa pale. Hii hasira ya kimungu. Je, una hasira ya kutoa umaskini nyumbani kwenu? Una hasira ya kutengenezea umaskini kimsokoto? Lazima una hiyo hasira. Umaskini umekaa kwenye hiyo nyumba kwa muda mrefu, kwenye malango ya huo ukoo kwa muda mrefu, kwenye malango ya hiyo nyumba. Nyumba ya baba yako imetafunwa na umaskini miaka mingi. Watu wamepigwa kwenye maisha sio ya kwao, na unaangalia hivi na uko sawa. Haupaswi kuwa sawa. Lazima utafune na wivu wa Mungu ndani yako. Hivi na mimi niingie kwenye mtego huu, na mimi niingie kwenye namna hii, na mimi niingie kwenye muonekano huu wa maisha. No, unapaswa kujiambia no. Alafu unapaswa kujiambia maneno wakati mwingine, enough is enough. Imetosha.
Lazima paanze kuja aina fulani ya matokeo yatakayomtukuza Mungu. Aina hii ya maisha haikutukuzi. Tengeneza kisokoto wakati mwingine. Kitengenezee, yamkini kisokoto hiko ni ufunuo wa neno. Yamkini ni mistari kama 20 hivi. Umeisokota, hii mistari 20 umeitengeneza imekuwa kama kimsokoto. Kupiga umaskini kwa maneno, kwa mtizamo, kwa muonekano pia. Ni pepo ambalo unapaswa kulisuffocate kwa sababu lina tabia fulani, liko aggressive. Haliogopi watu wa madhabahuni, haliogopi mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anaweza kuwa maskini. Yaani haipo kwanza mkuu wa wilaya ni tajiri. Ah, wala sijidanganye. Mtu anaweza kuwa ni waziri na ndani ya miaka 2 mbele aka bankrupt mpaka akawa kwenye comfort zone kusubiri tu apate chakula. I tell you. Wala usidanganywe kwamba si mkuu wa mkoa tajiri. Nena, usidanganyike. Ni mshahara tu mkubwa mkubwa. Kuna wakati mwingine lazima utengeneze kisokoto na kuambia maskini enough is enough. Imetosha kukaa hapa. Umewatafuna wengi na unapaswa kujitambulisha mbele ya maskini na kuambia sio mimi. Mimi nakuja kukuzima. Yaani umekaa kwa miaka mingi lakini mimi nitakuzima. Na Mungu wa amani atafanyaje? Atamseta ibilisi. Ndio baba wa maskini huyo. Sababu anajua ukiwa maskini utafikia kwenye ukomo wa utukufu ambao Mungu alikuwa ameweka mbele yako. Nataka nikufundishe haya mambo matatu. Usikubali, usitulie. Biblia inasema kwamba unawezaje kutulia kama Bwana ameweka agizo ndani yako? Huyu Mungu ameweka agizo. Amesema nitakutukuza juu ya mataifa yote yaliyoko duniani. Endapo ukisikia na kutii kile ambacho anakisema, atakutukuza. Kwa nini ukubali kuwa mtu wa kawaida kama kuna kutukuzwa juu ya mataifa yote? Maana you can be international, you can be global. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Kristo ndani yako, hazina ya utajiri wote wa maarifa na hekima. Kristo ndani yako ni nguvu za Mungu. Unakuwaje mtu wa kawaida? Haiwezekani. Nimekuja kwenye familia, nimekuja kuwaletea habari mpya na njema kabisa. Paswa kuwa mtu wa namna hiyo. Mimi tu kuwaletea habari. Very important. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Amesema Yesu haya maneno pia. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Nisikilize. Alisema Bishop Oyedepo, think globally, act locally. Yaani fikiri mwisho wa ulimwengu, lakini anza hapo. Fikiri mwisho wa nchi, anza Yerusalemu. Twende Yudea, piga hatua Samaria, lakini fikiri ulimwengu. Mungu ni Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo. Isaya sura 46 mstari wa 10. Anatangaza mwisho tangu mwanzo. Yaani maana yake anaanza alafu anakuja kufanya mwanzoni. Aliona dunia nzima inaokolewa. Alafu akaanza Nazareti. Huyu mdogo katika majumbe ya Yuda. Mdogo sana. Akaanza Nazareti. Kwa nisikilize, japo Mungu anaweza kuona mbali sana kwa baada ya kesho yako, lakini anaweza kuanza na wewe pale Marunga. Anaweza kuanza na wewe Nyihoko. Anaweza kuanza na wewe Muhungura. Kama unaamini ama unasema amen kwa jasiri. Nini maana ya mafanikio? Saidie kuandika. Mafanikio ni kujua nini cha kufanya kutokea kwenye neno la Mungu na ukakifanya kikamilifu. Mafanikio ni kujua nini cha kufanya kutokea kwenye neno la Mungu na ukakifanya kikamilifu. That is success. Sababu nikikupa maana za watu wengine walikuwa wanafikiri kutokea kwenye ushawishi wa roho ambazo wanazifahamu wenyewe zilizokuwa zinawasaidia. Sasa na mimi kwa ushawishi wa roho wa Mungu nimeona hii ni sahihi, ya kwamba mafanikio ni kujua nini cha kufanya kutokea kwenye neno la Mungu na ukakifanya kikamilifu. Kama ukijua cha kufanya kwa habari ya hali fulani ambayo ulikuwa unaipitia na ukakifanya kikamilifu bila kuangalia mazingira yanasemaje, you are successful. Haya ni mafanikio. Umeshaandika mpaka hapo? Ni kusoma kwa sauti, nimesemaje? Alafu aya, weka bracket, iwe kwamba umeona matokeo au haujaona matokeo. Iwe kwamba umeona matokeo au haujaona matokeo. Lazima tutofautishe mafanikio kwenye mtizamo wa kimungu na mtizamo wa kidunia.
Unaweza kumwona mtu yuko mahali hapa shemasi, ni mtu wa kawaida kabisa, lakini kumbe ni bilionea anayefuata kwenye nchi. Matokeo hatuwezi kuyapima kutokea nje. Iwe kwamba umeona matokeo au haujaona. Nisikilize kwa makini, ile umepata siri kutokea kwa neno la Mungu na umepata cha kufanya kutoka kwa neno la Mungu na ukaanza kukifanya kikamilifu bila kuangalia kushoto au kulia, ukakifanya kikamilifu. Haya ni mafanikio. Hayo peke yake ni mafanikio. Tena ni mafanikio ambayo tunaita holistic success. Mafanikio yenye holistic approach. Tukisema holistic approach, neno la kitheolojia lenye maana ya kwamba unafanikiwa roho, nafsi na mwili. Watu wengi wamefanikiwa nafsi, wamefanikiwa nafsi peke yake. Kuna watu wengine ambao wamefanikiwa nafsi peke yake. Yaani ali made up mind na kweli akafanikiwa Bwana, lakini roho zao hazijafanikiwa, hawana uzima milele ndani yao. Wengine wamefanikiwa kwenye nafsi vizuri, lakini hawajafanikiwa kwenye miili yao, wanakufa na magonjwa na watafuna taratibu. Those are not success. Ni kweli mafanikio, lakini yana upande mmoja ambaye ni mdhaifu sana. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Mpenzi, naomba, mpenzi, naomba katika mambo mangapi? Yote. Na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo, kama nafsi yako ifanikiwavyo. Haya ndio mafanikio ya kimungu. Mafanikio ya Mungu yanakuja na ukamilifu wa afya. Sometimes unajua unaweza kumkasirikia Mungu, Bwana mimi sina fedha. Yamkini nilikuwa nataka kudili kwanza na afya. Upate ufunuo na ujue namna ya kuyatibu magonjwa kwa neno la Kristo. Wewe ukasema kwamba Bwana hela haziji, lakini yeye anakuambia kwamba nilikuwa nataka kwanza utibu ile eneo la afya, ili ukipata changamoto kesho na kesho kutwa isikusumbue. Yamkini Mungu anataka utibu ile eneo. Kuna watu wengine ambao wameweza kufanikiwa vizuri, lakini afya zinawavuta nyuma, zinawarudisha nyuma. Those are not balanced success. So mafanikio yaliyo balance. Mungu akitaka kufanikisha lazima akufanikishe kwa mlengo wa holistic approach. Lazima atakufanikisha roho, nafsi na mwili. Wathesalonike wa kwanza sura 5:23 anasema kwamba muhifadhiwe mwe kamili roho zenu, nafsi zenu na miili yenu mpaka siku ya Kristo Yesu. Kwa Mungu anataka ufanikiwe roho, nafsi na mwili. Anataka ubalance. Kwa hiyo sasa ninaposema kwamba mafanikio ni kujua nini cha kufanya kutoka kwa neno la Mungu na ukakifanya. Unapojua nini cha kufanya kutoka kwa neno la Mungu, neno la Mungu ndio linakupa kinachoitwa holistic approach. Neno la Mungu linakupa mafanikio yaliyo na uwiano. Zaidi kuandika your point. Neno la Mungu linakupa mafanikio yaliyo na uwiano. Zaburi 119 mstari wa 9 na 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata kila neno au akilifuata neno lako. Kwa maana yake namna gani ya kufanikiwa kuisafisha njia yako, maana yake ni kufanikiwa. Unawezaje kufanikiwa? Sema Zaburi sura 9 sura 119 mstari wa 9 na 11. Hii mistari miwili. Utaona hapo ni kwa kulitii akilifuata kila neno. That is success to itself. Tunamwona mtumishi wa Mungu Caleb. Mungu anasema Caleb ataingia kwenye ile nchi. Kwa kifupi manake Caleb atafanikiwa kwa sababu amemfuata Bwana kwa kila neno. Kuna kitu kinaitwa kumfuata Bwana kwa kila neno. Nisaidie kusema kwa sauti, kumfuata Bwana kwa kila neno. Caleb, Mungu alisema Caleb ataingia, manake Caleb atafanikiwa. Si ni sawa? Halo? Naongea na watu eh? Caleb atafanikiwa. Caleb ataingia kwenye nchi ambayo nilikuwa nimewaidia nyumba ya Israeli. Yeye ataingia Caleb. Kwa nini? Kwa sababu alimfuata Bwana kwa kila neno. Kuna kitu tunakiita kumfuata Bwana kwa kila neno. Hapo ndo unapata mafanikio yenye uwiano. Unafanikiwa roho, unafanikiwa nafsi, unafanikiwa na mwili. Kuna tajiri mmoja mkubwa sana hapa duniani. Juzi juzi hapa, ni tajiri mkubwa sana. Juzi juzi hapa wameachana na mke wake. Alafu ana miaka 70. Miaka 70, sasa unajiuliza maswali. Miaka 70 mke wake anamwacha, maana yake nini? You never know yule mama anaonaga nini mle ndani. You never know yule mama anateswa na mtizamo wa mume wake kwa namna gani. Yamkini mtu ameshakuwa mtu mwovu mpaka anamtishia mke wake. Yamkini mpaka mke wake anapoona hii njia hii, labda nijitenge kwanza. Huwezi kujua mambo yanaendelea kwenye maisha ya watu. Mengine ni magumu sana. Anaachana na mke wake kwenye miaka 70. Think about that. Haya sio mafanikio.
Unasikia mtu anakuambia, mtu anamwacha mke wake, anakuambia kwamba nilienda mlimani kuomba, Bwana akaniambia niachane na wewe. Those are not success. Umeenda mlimani kuomba, Bwana anakuambia mwache mke wako, alafu unasema kwamba kwa sababu una huduma kubwa iko mbele yako. Imagine huyo mchungaji anakuambia Mungu kwa sababu ya huduma iliyoweka ndani yangu, basi ameniambia kwamba huyo mwanamke hata fiti na hiyo huduma iliyoko ndani yangu. Haya sio mafanikio. Those are diabolic wisdom. Hizo ni hekima za kipepo za kidunia, wala sio za kimungu. So mafanikio ya kimungu ni pale unapojua cha kufanya kutoka kwa neno la Mungu na ukakifanya kikamilifu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, wa 7 na wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Come on, come on, come on. Quickly. Twende chap chap. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Sema nitafanya mambo makuu. Sema nitafika mbali sana. Sema mimi ni wale watakaosemwa kwa mambo ya baraka sana. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Nataka uone hayo matendo, hayo maneno, alafu tutalinki na maneno ya mwisho, maneno ya mwisho ya huo mstari. Angalia maneno ya mwanzoni na ya mwisho. Uangalie, nataka uone hapo. Observe to do, observe to do, observe to do. Yaani mafanikio ndani ya kanisa hayataitwa mafanikio mpaka ujifunze ku observe to do, observe to do. Those are people who will be successful are the people who observe to do. Wanaangalia kutenda. Nataka unisikilize kwa makini leo, nikusaidie, nikuvunjie vunjie sababu iwe rahisi kwa ile eneo la mafanikio. Angalia, uangalie kutenda, observe to do. Uangalie kutenda. Maanake uisome Biblia yako na uangalie kutokea kwenye Biblia, ninaamuriwa na Biblia nitende mambo gani? Observe to do. Unafanya observation, unakaa, unaangalia. Unapofungua Biblia yako unaangalia. Katika kuangalia unatafuta ni kitu gani cha kufanya kutokea kwenye haya yanayoambiwa kwenye Biblia. Uangalie kutenda sawasawa na, tunaweza kusema kwa leo, sawasawa na neno lote la Mungu ambalo Mungu amekuamuru ulisikia na ulifanya. Hapa anasema kwamba sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Angalia maneno yanayofuata baada ya semicolon. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Nataka msome kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Bwana, msome vizuri kwa sauti. Come on. Siwasikii washirika wangu kwa sauti. Naomba kila mtu asikie kwa sauti kubwa. Tena sio tu upate kufanikiwa sana Kahama, upate kufanikiwa sana. Hey. Hivyo mbona ni maana rahisi kabisa ya kufanikiwa, maana rahisi kabisa ya mafanikio. Angalia kutenda. Yaani ukiwa mwerevu kwenye ile eneo unafika mbali sana. Angalia kutenda. Ukipata neno linasema nini na ukafanya na ukawa tayari kufanya, inasema utafanikiwa kila utakakokwenda. Ndio maana nawaambiaga hivi, mimi popote nitakapokanyaga nishaweka mtizamo wa aina moja tu, lazima nitafanikiwa. Nilipata hii siri. Yaani popote nitakapoenda nitafanikiwa. Jua cha kufanya kutoka kwa neno la Mungu. Popote nitakapoenda nitafanikiwa. Kuna watu wanakuambiaga kwamba unajua mafanikio yako yameunganishwa na geographical location. Mafanikio yako yameunganishwa na eneo la kijiografia. Ni sahihi kabisa, ni dhana sahihi tunapozungumzia eneo la kutimiza kile ambacho Mungu alikuitia kufanya. Lakini usisahau pia Biblia imesema hivi, ukiangalia kufanya sawa sawa na kile ambacho Mungu anasema kwa neno lake, utafanikiwa kila uendako. Nasema, sijasikia, nasema kila uendako. Mstari wa 8. La. Ni rahisi sana. Unajua kufanikiwa si kazi ya Mungu, ni kazi ya kwako. Kufanikiwa kwako si jambo ambalo liko kwenye mikono ya Mungu, ni jambo ambalo liko kwenye mikono yako. Swala la wewe kufanikiwa aliko mbinguni liko kwako. Wewe ndio unayeamua. Mstari wa 8 tusome kwa sauti moja, wote kwa sauti moja. Biblia inasemaje?
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Alafu maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilikuwa ninajifunza kitu kwake, ni Marekani. Anaelezea historia ya maisha yake, namna ambavyo alianza na namna ambavyo alifanikiwa. Listen to me. Okay, come on. Nisikilize kwa makini. Tulia nisikilize. Sasa anasema hivi, nisikilize. Wakati anaanza mwanzoni mwa maisha yake, wakati amemwoa mke wake, alikuwa anafanya biashara ya real estate ya nyumba. Kwa anasema hiyo biashara ikawa imemfanikisha sana. Japo alikuwa na maisha ya kidunia wakati huo, alikuwa bado hajaokoka, alikuwa anakunywa pombe na starehe nyingi za kidunia. Anasema ilifika level ambayo akaanza kutengeneza dola 250,000 kwa mwaka. Ni hela nzuri kidogo. Dola 250,000 kwa mwaka. Saidia simu kidogo. Dola 250,000 kwa mwaka ni miaka ya nyuma sasa. Tunazungumzia miaka 30 iliyopita. Miaka 30 iliyopita. Korabashanda askovila ikrahila mando robosa. Tungesema leo ni fedha ya Tanzania, tungesema leo ni shilingi milioni 675 leo, lakini tukisema labda miaka ya nyuma, let's say miaka ya nyuma ilikuwa ni, tuseme labda dola ilikuwa ni 1500, 1500 manake ni milioni 375. Unajua milioni 375 kwa miaka ya 1940 na kitu ni hela nyingi sana, watu wa Mungu. Kwa sababu nakumbuka baba zetu walikuwa wanalipwa mshahara shilingi ngapi? Eti mzee wangu mzee Mwanzo. Miaka hiyo walikuwa wanalipwa mshahara shilingi ngapi? Yaani angalau staff ambaye amepanda panda kidogo. Miaka 1900, tuseme labda 1960. 100 au 200. 100 au 200. Au 300. Mmeshangaa sana. Watu wa zamani walikuwa hawana mambo mengi. Alikuwa na mambo mengi ya kununua kama leo. Na mnakumbuka zile shilingi moja zile. Shilingi 5 ilikuwa ni hela ya maana sana. Shilingi 5. Nakumbuka. Unanunua pipi 5 kabisa. Wakati wangu nakumbuka. Na shilingi moja hivyo. Kwa hiyo angalia, walikuwa wanalipwa 300 wale ambao ni wafanyakazi wa kiserikali wenye nafasi nzuri. Sasa mtu ambaye anaweza kutengeneza milioni 200 kwa mwaka miaka hiyo ni hela nzuri sana. Sasa anasema hivi, baadaye aka bankrupt ndani ya miaka kadhaa mbele. Alikuwa anafika level kabisa ya kwenda kustarehe Taiwan, nchi kama hizo zile Singapore. Sasa alifikia level fulani ya utajiri mzuri. Anasema baadaye akarudi kwenye zero. Aliporudi kwenye zero, anasema ndo imtengenezea attention ya kuokoka pia. Anasema hivi, baada ya kuokoka akaanza kuisoma Biblia, akagundua kanuni mama za kiuchumi. Tena sio tu uchumi, uchumi wenye msingi, wenye mizizi, uchumi ambao sio wa leo na kesho, uchumi unaodumu vizazi. Akagundua kanuni za kutengeneza, za kuzaa uchumi ambao unadumu vizazi, ziko kwenye Biblia. Anasema ndo baadaye ndo aje na principle fulani ambayo nafikiri ili impact USA kwa miaka mingi mingi kidogo, na watu walifanyia kazi na wengi wakafanikiwa. Mtu ambaye ali-influence nchi nzima ya Marekani wakatembea na principle yake na wengi wakafanikiwa. Nchi sizungumzii labda jimbo, nchi nzima Marekani, na watu wakaflow na hiyo na wakafanikiwa. Na kila kanuni alitolea kwenye maandiko. Anasema alipoanza kuisoma Biblia ndo alianza kuyaona mafanikio halisi. Na ana zile principle 5 ambazo anazihubiri kila mahali anapoalikwa, na ni mtu mzima kidogo. Zote zimetokea kwenye Biblia. Amesema amefanya critical research kwenye Biblia na akazipata. Akafanya maamuzi ya kufanya exactly Biblia inachokisema, na akarudi on top, na akarudi akiwa na nguvu, na akarudi tena Mungu akiwa amempa sauti, akawa msemaji kwa makanisa mengi USA.
Listen to me very careful. Hii Biblia msiichukulie kama kitabu fulani hivi cha show, mtu anafanya show ya kuja kanisani, au kitabu fulani hivi cha church goers, ili uonekane kwamba unaenda kanisani. Tofauti yako na mtu anaenda sokoni, wa sokoni atabeba kikapu, wa kanisani atabeba Biblia. No, no, huo ni ufunguo wa kanuni za mafanikio, ufunguo au kanuni za mafanikio. Huwezi kufanikiwa kwenye haya maisha kama unaichukulia Biblia kiholela holela, kirahisi rahisi, kikawaida kawaida. Kuna mdogo wangu fulani wakati nasoma chuo alipata changamoto za kimasomo akafeli. Kila wakati alikuwa anafeli, yaani kosa ni mtihani wa nani UE usije, university examination usije, ukija tu anafeli, ukija tu ana disco. Siku moja akasema, brother, nimekuja unisaidie kwa mara ya mwisho. Nikafungua Biblia, akaniambia usifungie kwa kitabu, tafuta namna nyingine ya kunishauri. Iko hapana, nimeshakisoma sana. Akijanisaidia kwenye hili, tafuta namna nyingine. Nikamwambia na mimi sijawahi kuwa nayo, siwezi kuipata kwa sababu najua ukitaka kufanikiwa iko kitabu kinahusika iko. Anasema hivi, turudi kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, 1:8. Nyie watu nisikize kwa makini, niangalieni vizuri. Haya maisha yatawa surprise kesho. Mtagundua matajiri wakubwa wa kidunia wanafuata Biblia. Nani ameona Elon Musk amekuwa ni partner wa kwanza wa Pastor Chris Oyakhilome? Elon Musk ambaye ni tajiri mkubwa duniani. Nafikiri katika top 5 huwezi kumkosa Elon Musk. Sikizeni kwa makini, nazungumzia top 5 duniani, sio Kahama. Duniani. Elon Musk ni mtu mkubwa sana kwenye tunapozungumzia ulimwengu wa mafanikio. Ni watu ambao wako top labda na kina Bill Gates na baadhi ya matajiri wakubwa sana duniani. Hawa ndo wale top 5 labda duniani, top 5. Kumbe bwana, kumbe ndo yuko nyuma ya kusupport jarida ambalo linaitwa Rhapsody of Reality la mtumishi wa Mungu Pastor Chris. Unafikiri anatoa shilingi ngapi rafiki? Kwa sababu wale ili ajisikie vizuri amekula, ametumia hela kwa siku. Yaani kama unavyotumia shilingi elfu na mia kama unavyotumia 1,500 tena kwa umakini mwingi. Unahakikisha kwamba nimekula wali na maharage, usiweke mchuzi, sina hela. Basi yeye hapo anaweza kutumia shilingi milioni 150 za Kitanzania. Just inaweza kuwa ni per day. Akiamua kutumia. Hapo angalau yani kidogo ni kama mimi nimetoa familia yangu out. Those people they spend a lot of money. Nikikwambia ni tajiri mkubwa duniani usifikiri fikiri namna ya kwako ya kikahama. Sasa imagine, kumbe Elon Musk anajua nguvu ya kutoa tena kwenye Injili. Na Rhapsody of Reality, nisikilizeni kwa makini, ni kitabu ambacho kimetafsiriwa lugha duniani 600. Alafu wana produce kwa mwaka kopi bilioni 2. Na ni kitabu chenye klasi ya juu. Kama tungesema leo tuna print Tanzania, kingeprintiwa kwa shilingi 20,000 kwa kopi moja, sio 3,000. Vitabu vyetu mara nyingi na print kwa 4,000. Sababu kina klasi ya juu sana, kina rangi kila mahali na zile karatasi ngumu. Kopi bilioni 2. Unafikiri hiyo unaitolea wapi? Alafu kila mwezi lazima zitoke. Kumbe kuna watu kina Elon Musk wako hapo nyuma wanafanya. Kesho itawa surprise. Kesho utagundua matajiri wakubwa duniani wako nyuma ya Injili. Kesho itakusurprise. Wanajua Biblia ndo tunazungumzia tunapozungumzia msingi wa mafanikio. Mtu akikimbia Biblia hawezi kufanikiwa. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Imagine sisi tunavyo fight na masuala madogo madogo. Kumbe kuna watu. Watu wa Mungu nisikilizeni kwa makini. Lazima neno la Mungu lifike level limekutafuna. Eh? Eat the word of God until the word it has eaten you. Yaani lile neno la Mungu mpaka ifike level limekufanyaje? Limekula mwenyewe. Lile mpaka ufike level limekula mwenyewe. Tuende kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Turudi hapo tena. Haya, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tusome kwa pamoja.
Kwa sauti kubwa Biblia inasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, alafu upate kuangalia kutenda. Rudia tena hapo, rudia tena hapo. Maanake ni kazi yako kuangalia, ni kazi yako kuangalia. Nisikizeni kwa makini kwanza hapa. Ni kazi yako kuangalia, ni kazi yako kuangalia yale ambayo yanafundishwa. Unaporudi nyumbani, hiyo notebook umeshaandika hizo point. Ukirudi nyumbani, ni kazi yako kuangalia. Unapopewa mistari ya Biblia, ni kazi yako kuangalia. Baada ya kusikia miezi mitatu mfululizo, ni kazi yako kurudi kwa ile notebook na kuangalia, alafu unaangalia ili upate cha kufanya. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Alafu soma kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ni wajibu wa nani kufanikiwa? Ni wajibu wa nani kufanikiwa? Ndipo uta, sio Mungu atakapo, uta, ndipo utakapo ifanikisha njia yako, na ndipo utakapostawi sana, na ndipo utakapostawi sana. Uangalie kutenda. So naomba nianze kuwapa hizo kanuni sasa. Kanuni ya kwanza ya mafanikio, mambo matatu kwa habari ya mafanikio. Jambo la kwanza, mambo matatu ya mafanikio. Jambo la kwanza, mambo matatu kwa habari ya mafanikio. Jambo la kwanza, mafanikio ni jambo la kimakusudi. Mafanikio ni jambo la kimakusudi. Success is an intentional act. Is an intentional act. Success is an intentional act. Mafanikio ni jambo la kimakusudi. Nisikize, ni jambo la kimakusudi. Yaani kufanikiwa ni jambo la kimakusudi. Unakusudia kufanikiwa. Ni jambo la kimakusudi. Is an intentional act. Una nia kufanikiwa. Nisikize kwa makini. Ni msukumo ambao uko ndani ya mtu, ambao hujatengenezwa na mtu mwingine, uko ndani yake, unamsukuma afikie kwenye aina fulani ya kesho ya baraka. Ni jambo la kimakusudi, sio jambo la kutengenezewa na kulazimishiwa. Ni jambo la kimakusudi, liko ndani yako. You intend to be successful. Una nia kufanikiwa, una nia kuwa mtu mkuu, una nia kufanya mambo makuu. Sio jambo la kutengenezewa, ni jambo unalinia. Lazima unie kufanikiwa. Nimesemaje? Lazima unie kufanikiwa. Nisikizeni, nimenia kuwa mchungaji bora kwenye nchi na Afrika kwa ujumla. Nimenia kuwa mchungaji bora kwenye bara hili, wala sio kwenye nchi hii. And I'm looking forward mpaka itafika hiyo level ambayo Afrika hii itashawishiwa kwa kile ambacho kinatoka kwenye kinywa changu. I have intended to be so. Nimekusudia kufanikiwa, nimekusudia, na matendo yangu yote ya kimaisha yanaenda kwenye mlengo wa kile ambacho nimekusudia. Nimekaa kwenye gari, kwenye basi, ninasoma pamphlet, mtu anakuangalia hivi toka umepanda gari, mwenzako yuko TikTok, wewe una flip on pages, unafungua kurasa za vitabu, mwenzako yuko watu wanacheka kama fisi kwenye mitandao ya kijamii. Yaani nikiwa umekaa kwenye gari unasikiliza milio 20 kidogo. Watu wakifungua data ukiwa umekaa gari, kuna milio sio wanadamu gani ndio umekaa unasikia milio ya kinafiki yenye umbea mwingi. Lakini mimi niko pale nafungua. Sikiliza. Nafungua na kulipa hiyo gharama ya kusoma na kutafuta kusikia, ni kwa sababu nimekusudia kufanikiwa. You have to intend. Lazima ukusudie. These are not wishes. Hili sio game la watoto bwana. Mafanikio sio game la watoto. Mafanikio ni game la watu waliokomaa. Ndio maana chochote ambacho kiko kwenye mlengo wa mafanikio hakiwezi kusapotiwa na hisia. Hisia zina bounce mahali. Kinasapotiwa na maamuzi magumu. Ukitaka vitu vizuri visema kwenye maisha yako kesho, lazima ufanye maamuzi magumu leo. Haiwezekani.
Liwalo na liwe. Hey. Nisikilizeni niwape story moja hivi. Halo. Sasa nilikuwa naangalia ka video fulani kalichukua attention kana kalifundisha kitu tofauti sana. Listen, niliokuambia katikati ya wiki kalichukua picha tofauti sana. Nisikilize kwa makini. Mtu mmoja akatangaza mbiu kwenye ile jamii, akaita vijana ambao ni wana nguvu, vijana ambao ni courageous, wako vizuri. Akawaita, akawasimamisha pale, akawaambia hivi, ni muda wa mwanangu kuolewa. Na unajua watoto wa wafalme na watoto wa machifu wa miaka nyuma walikuwa waolewi na vilaza. Yaani kinachoamua wewe uoe ni ujasiri na uwezo wa kufuta jambo hata kama hatari ya kukuua. Wakapangwa pale mbele. Alafu akawaambia hivi, atakayeweza kukimbia pa kwenda katikati ya msitu, kuna yai la mbuni liko pale. Atakayeweza kukimbia kwenda katikati ya msitu na kuleta lile yai la mbuni, basi atapata zawadi ya mtoto wa chifu, mtoto wa mfalme. Alafu atapata mali nyingi, atapewa urithi mwingi na mfalme. Hasi vijana akaanza kujigamba. Huyu akasemaje? Huyu ni wa kwangu leo. Akamwambia mfalme, nisikilize, mimi hapa ndiye nitakayeleta hilo yai na ndiye nitakayemchukua mwanao. Hao wengine nawafahamu hawa, hawawezi. Mwingine wa pili akasemaje? Akasema mfalme, huyu hapa namfahamu. Kila mtu akaanza kujigamba. Wakiwa endelea kujigamba kujigamba, wakasikia sauti ya simba. Mtu jicho likatoka kama vile amebanwa na mlango. Jicho likatoka kila mtu. Wa kwanza akasemaje? Nani afe? Nani afe? Wa kwanza. Wa kwanza aliyesema ataenda kuleta ile yai. Nani afe? Nani afe? Sifi. Wa pili akasemaje? Mitego gani? Ah, sio kuuana hapa. Watatu naye akachomoka. Wakiwa endelea kuongea, kuna bwana mdogo akapotea. Wakawa wanashangaa, walikuwa wanne, wamebaki watatu. Kila mtu akaanza kushangaa, ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Bwana mdogo akarudi na yai. Na nilikuwa ndo hovyo kuliko wote, amenyamaza kimya. Hakuongea chochote, akarudi na yai. Na sura yake ilikuwa haijakaa vizuri kuliko wengine. Yai. Kaja na yai. Mfalme akashangaa, binti akashangaa, wale wakashangaa, wale waliona lijinga lijinga ndio limekuja na mafanikio. Wakashangaa. Sikilize. Akamuuliza hivi, umewezaje mwanangu? Akamwambia hivi, niliweka pamba masikioni ili nisisikie mlio wa simba. Kwa akaja ndo anatoa pamba hapa, anasemaje sasa hivi nimeleta kwa sababu sikusikia. Yaani kilichonifanya nikachukua ni niliacha niziba ili nisisikie simba anavolia. Kwa akaenda akachukua kwa sababu alikuwa asikii. Nisikilize, mafanikio haji hivi hivi. It's not a, it's so best wish. So best wish. Yule jamaa alisema liwalo na liwe, acha nifunge yangu nisikie hizi kelele, nikimbie. Na akaja na yai. Naomba niwape story nyingine itakusaidia kwamba kujua kwamba kufanikiwa ni jambo la kukusudia. Kuna mtu mmoja bwana, kuna mtu mmoja walikuwa wanafanya mashindano ya kupanda kwenye mnara fulani mrefu sana. Ni hatari sana kufika kule, lakini atakayefika kule atapewa fedha nyingi sana. Nyingi sana. Kwa hiyo wakaanza mashindano. Wengi wakashindwa kufikia huko juu. Wengi wakashindwa. Mtu mmoja siku moja akajitoa katikati ya watu, akaanza kupanda. Kaanza kupanda, watu wakaanza kumpiga kelele chini. Wanaambia hivi, wewe shuka utakufa. Shuka utaangalia utakufa. Wakampiga kelele nyingi, usiende huko utakufa. Angalia pale kuna hatari. Wanampigia makelele lakini anapanda tu, wanampigia makelele lakini anapanda, anapanda tu, wanampigia makelele lakini anapanda tu. Listen to me. Akafika juu. Alipofika juu, waliokuwa wanampigia makelele na wanalia kwa sauti kwamba utakufa, wakampigia makofi. Ndivyo mafanikio yalivyo. Unaambia utakufa, kanyaga. Alafu kanyaga na usife, wanasemaje? Taka ujue game la mafanikio limekaaje. Alipofika juu, basi akawa ni mshindi na akatunukiwa. Alafu nisikilize, baada ya kushuka kwa ni kiziwi asikii. Kumbe wakati wanampigia makelele alifikiri wanamwambiaje, panda, panda. Yeah. Haya, wanasikia kwamba endelea.
Endelea, yani hiyo ndio tafsiri yake ile, na kweli akafika juu. Listen, this is an intentional act. Lazima leo ni tendo la kukusudia, la kunia. Lazima unie kufanikiwa. Nimesemaje? Ah, mi nimenia bwana. Listen, nimenia. I will be prominent pastor in this nation and in this continent. Prominent. Nitakuwa mchungaji itaji. Nisikilize. Wakati wengine wanainuka kutoka kwenye viti vyao, mimi nitakuwa nimesimama. Nataka nende mbele ya wakati. Wakati wengine wakiwa wamesimama, mimi nita outstand. Wakati wengine wana outstand, mimi nitakuwa standard. Kwa hiyo tunaachana hivyo. Wakati wenzako ndo wanawazawaza wanasemaje, tuende kweli? Tuamke kweli kwenye hili jambo. Wewe umeshasimama. Wakati wanasimama wanaanza kuwaza wapige hatua, wewe ume outstand, umesimama juu yao. Wakati na wao wanasimama juu, umekuwa standard. Sasa kuwa na maisha namna hiyo. Ningepata watu wawili wakisema amen. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie unaona nini? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Kusudia kufanikiwa. Intend to be successful. Aim to be successful. Hata kama hujaona mazingira na kusapoti, anza kujisapoti ndani. Hata hujaona, kama hujaona hiyo hela bado haijaja, jisapoti ndani. Jiambie nitafanikiwa, nitakuwa mbali. Jiambie ndani. Intend, aim to be successful. Usivunje moyo kwenye haya maisha. Una kesho, usimwachie mtu mwingine. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Nataka tuangalie maneno machache pale. Yote yana link. Ndio maana nataka kila mtu afungue Biblia. Kila mtu afungue Biblia. Wewe unaisoma, ukiwa unaisoma hapo nyumbani haitakusumbua kanisani. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Ningetamani kuwasikia kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Alafu na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mafanikio yalitokea wapi? Aliponia. Point yangu ya msingi ni alinia amtafute Mungu. Listen to me. Hutaweza kufanikiwa kwenye haya maisha kama hutania. You have to aim. Na nia kukua kiroho, na nia kumjua Mungu, na nia kukomaa kwenye maombi, na nia kukomaa kwenye mifungo. Kuna kijana wangu mmoja amekuwa akinitumia message nyingi sana hapa. Ningekuwa naweza kuzisoma. Yaani zinanipaka changamoto. Ananitumia message mwezi huu ananiambiaje? Namshukuru Mungu baba, ninaenda vizuri sasa hivi. Yaani namuona Mungu kwa namna tofauti. Mwezi unaokuja ananiambiaje? Na baba, naomba nikwambie tu kitu. Hali yangu imeanza kushuka tena. Mwezi unaofuata ananiambia hivi, naenda vizuri sasa hivi. Mwezi unaofuata ananiambia hivi, sijui nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Listen to me very careful. Nia kukua kiroho, nia kumjua Mungu, nia kusoma vitabu, nia kukesha, nia kufunga, nia kusikiliza video za watumishi wa Mungu, nia aim to. Wafanyakazi umeajiriwa hapo, ni mwalimu huku kwenye kanisa hili, unafanya kazi kwa idara ya afya. Be careful. Don't be familiar. Haya maisha Mungu hakukusudia uwe hivyo. Don't be too familiar. Usifanane na watu walio kwenye ofisi yako. Outstand. Toka hapo kwenye hiyo comfort zone. Usikae na, usiishi kwenye mshahara. Mungu hakukuita uje kuishi kwenye mshahara. Unaona nini? Mungu hatakuja kutimiza ndoto zako kutokea kwenye mshahara wako. Atatimiza ndoto zako kutokea kwenye kile ambacho unakiona. Yeremia, unaona nini? Hako kile ni kadogo sana, katakuua mapema. Naona kamewaua wengi. Akajitia nia, akajitia, sio jambo la kutiwa, akajitia nia amtafute Mungu. Vijana wangu mlioko hapa kanisani, umejitia nia kumtafuta Mungu sababu muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Hii sio jambo la kiemotion hili. Hii sio jambo la kuhisia. Kumtafuta Mungu kwa neno, kumtafuta Mungu kwa maombi, kumtafuta Mungu kwa mifungo, akania amtafute Mungu, akajitia nia Amtafute Mungu, akajitia nia. Usifikiri kuomba usiku ni jambo rahisi, lazima ujitie nia. Sitaki kuwa mtu mdogo kwenye haya maisha, lazima nisukume ulimwengu wa roho niletee matokeo fulani. Nisikilizeni, nalalaga masaa mawili matatu, nalala saa 6, ninaamka saa 9. Nikiamka saa 9 naanza kujiandaa kuja hapa, eh? Na kabla ya mwaka huu kuisha nataka nifanye mifululizo ya mikesha sio ya kawaida. Kuna picha naiona ndani, eh? Nimejitia nia nifanikiwe. Nataka niwe sauti ya majibu kwenye maisha ya watu wengi Tanzania hii. Nataka niseme kwa mambo ya utukufu yenye heshima yatakuwa mtukuza Mungu niliyembeba. Lazima ujitie nia, haiji vivi. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Tumekwambia mara nyingi ya kwamba Mungu hawezi kuinua mtu mjinga. Unakaaje na ujinga? Mungu hawezi kumpa ndoa ya baraka mtu mjinga. Mungu hawezi kumpa mafanikio makubwa ya kiuchumi mtu mjinga. Hawezi. Lazima huyo mtu ajitie nia. Alikuwa hawezi kusoma Kiingereza lakini yuko form 4. Jitie nia. Usipojitia nia huwezi kwenda. Huwezi kwenda. Nisikilize. Mwambie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwambie hivi, shida yetu ni kwamba tunajihurumia sana. Mwambie tena, mwambie shida yetu ni kwamba tunajihurumia sana. Mwambie huyo ndo mchawi wa maisha yetu. Nisikilize kwa makini. Nilikuwa namsikia Bishop Abioye anasema kila siku alikuwa analala saa 8 ya usiku. Nikasema mafanikio sio jambo ambalo linamtokea mtu kwa bahati. Success, it has nothing to do with fortune. Yaani tukishasema neno mafanikio hakuna bahati pale, wala hakuna mchezo wa bahati nasibu pale. Ni mtu alinia kufanikiwa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 4 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 4 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Wanafunzi, mabinti zangu na vijana wangu wa kiume, nia kuwa kichwa, nia kushika namba moja darasani, nia kupata A, nia kuwa juu, usipende kuwa kilaza. Nia kusoma, nia kufanikiwa. Nakaga mpaka vikao na watoto wa nyumbani kwangu, wao ambao nawalea. Nakaga vikao vigumu kidogo. Kuna wakati niliwaambia maneno magumu sana. Kuna binti naishi nao hapa. Niliwaambia maneno magumu. Nikamwambia nawapa zoezi la mwisho toka mwezi wa 6 hadi wa 12. Mkifeli tena nitawaajiri kwa wafanyakazi wa ndani. Sisomeshi mtu form 3. Niliwaambia nao kanani, nikamwambia kuanzia mwakani ukifeli nitakuajiri, nitakuwa nakulipa 50,000 kwa mwezi. Fanya kazi za ndani usinisumbue mimi. Na mambo mengi sana ya kufanya. Kila mtu anakuja na zero, kila mtu anakuja na zero. Wewe ni kuajiri tu, tufanye vitu vingine. Cherehani zipo, kila kitu kipo vizuri. Tunaweza tukakuchannel ukafanya kitu kule. Usipoteze muda wetu. Very important. Hakunaga mtu mwenye akili ndogo. Kuna watu ambao wana akili hazijawajibishwa. The mind is elastic. Akili ni kama mpira unavutika. Hakuna mtu mwenye akili ndogo. Msiseme ana akili za kuzaliwa. Wewe ulizaliwa na nini? Ulizaliwa na nini? Kama zako amezaliwa na akili, wewe ulizaliwa na nini? Chooni wapi? Atakwambia chooni ni pale. Bafuni wapi? Atakwambia ni pale msalani. Hiki ni chakula gani? Atakwambia dagaa. Maana una akili. Yabezi alinia kufanikiwa na jamaa akafanikiwa. Hivi niwaambie kitu. Let me tell you something. Mko tayari? Listen. Yabezi amesemwa mistari miwili Biblia nzima. Miwili tu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura mstari wa 9 na wa 10 tu ndio tunapata story ya Yabezi. Remarkable. Mistari miwili tu. Manake Yabezi alifanya kitu ambacho hata Roho Mtakatifu wakati Biblia inaandikwa akasemaje, hatuwezi kumruka Yabezi. Na mnisikie kwa makini. Wale ambao mnasoma Biblia utagundua hivi, pale palikuwa hapana mahusiano na hiyo story. Walikuwa wanasema majina ya watu. Naomba tusome Biblia chap chap. Fungua Biblia yako haraka haraka. Mantarabasoko vila angradigasufa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 4 mstari wa 9. Nataka muone. Hehe, tuanze kusoma mstari wa 7. Si mnisaidie. Simfungue Biblia haraka haraka. Tuanze kusoma mstari wa 7. Tusome mstari wa 7. Unasemaje? Na wana wa Hela walikuwa Serethi, Ishari, Ithnani. Na Kosi akamzaa Anubu na Sobeba na jamaa ya Aharheli mwana wa Hamu. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Haviendani.
Haviendani. Alafu angalia mstari wa 11, naye Kelubu ndugu yake Sheuya. Umesikia Yabezi hapo? Hujasikia Yabezi kwa mstari wa 8 wala mstari wa 11. Maanake jamaa alifanya jambo ambalo Roho Mtakatifu alichukua akalisema nitalichomekea tu hapa hapa hata kama halina mahusiano. Karamashandarabakosa. Yaani lazima ufanye mambo kwenye haya maisha yenye utofauti ukitaka kuwa na kesho tofauti. Sema amen kama una uhai. Kama ndarabakosa rabasa. Ndio maana wengine hatuwazi kidogo. Hatuwazi kidogo. Yabez akafanya kitu exceptional, akamlingana Mungu wa Israeli, akamwambia nibariki, usiponibariki sikuachia hapa. Na maisha yake akabadilika. Ni tendo la kunia. Mawazo yako na matendo yako naelekeza kwenye jambo moja, ya kwamba kuna kesho ya namna hii, lazima tufike pale. Wakienda hivi lazima tufike pale. Kuna mwanaume amekuja anataka kuoa, ukimwangalia hivi, hapana, lazima tufike pale. Kuna jambo linakuja, hapana, lazima tufike pale. Acha hiyo biashara kwa mfanyakazi wa nani? Lazima tufike pale. Kuna kitu umekilenga, kuna shabaha unalenga. Kwa mawazo yako unapeleka kwenye hiyo shabaha, akili zako unazipeleka kwenye hiyo shabaha, roho yako unapeleka kwenye hiyo shabaha, nguvu zako unapeleka kwenye hiyo shabaha. Kila kitu naambia songa mbele, twende pale. Is an intentional act. Sio jambo ambalo la kutokea bu. Likutokea litakuacha bu. Mbili. Mafanikio ni jambo la kuliandaa na kujiandaa. Zingatia maneno mawili. Mafanikio ni jambo la kuliandaa na kujiandaa. Mafanikio ni jambo la kuliandaa na kujiandaa. Unajiandaa kufanikiwa. You plan to be successful. Ni jambo unaliandaa, ni jambo unalitengeneza, ni jambo unakaa chini na kuliandika, ni jambo unaliandaa. Na ukishaanza kujiandaa kimafanikio, utaanza kuwa na malengo ya miaka 5 mbele. Utaanza kuwa na malengo ya miaka 10 mbele. Utaanza kujua kwenye roho yako miaka 20 mbele patakuwaje kwaje kwenye maisha yako. Ni jambo la kuliandaa, ni jambo la kuliandaa. Hata mke wangu hatafanikiwa kwa sababu mimi nimefanikiwa. I tell you. Lazima ajiandae kufanikiwa. Hakuna mtu atakaa kwenye mgongo wa mwingine. Kila mtu ambaye Mungu ameleta hapa duniani ana baraka yake binafsi. Ni jambo la kuliandaa. You prepare yourself to be successful. Na mtu ambaye anajiandaa kufanikiwa. Luka sura ya 14 mstari wa 18, wa 28 mpaka mstari wa 33. Luka sura ya 14 mstari wa 28 hadi mstari wa 33. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiye kwanza na kuhesabu gharama kama anavyo vya kumalizia au anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani aliyetaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka shauri la amani. Mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. You have to prepare to be successful. Lazima uangalie, hivi ninaweza nikaendo? Naweza nikaendo? Naweza nikaendo? Vijana wangu ambao wanafanya biashara ya dhahabu, nawaambia kitu kimoja, au na maeneo ya biashara, mafanikio yako yataamuliwa na kiwango chako cha stamina ya kiroho. Yani stamina ulionayo rohoni ndio itaamua mafanikio yako. Kwa hiyo kama iko 20, let me tell you, nakwambia kitu ambacho na uhakika nacho, utabaki na mafanikio ya asilimia 20 mpaka siku utakapovuta kwenda 40 ndani ndio utafikia pale. Kama ni mvivu kuomba, kama ni mvivu kusoma, kama ni mvivu kufunga, I tell you, utabaki kwenye graph la 20 maisha yako yote. Mimi sikutabiri vibaya. You plan to be successful. You plan to be successful. Watu waliofanikiwa anakwambia nililala pale nikamlilia Mungu habari ya mstari fulani mmoja mpaka saa 12. Unaweza kulala ukafanya hivyo. Huna hata uchungu ndani yako, hata ujisikiagi kuumia kwa sababu huoni ahadi fulani zikitimia kwa maisha yako. You are very okay. Unajua kuna aina fulani ya watu kwenye haya maisha ambao wameridhika na hakuna kitu. Unajua kuna kuridhika na hakuna kitu. You are satisfied with nothing.
Na uko sawa. Hivyo mje kuona watu na vitambi na anatafuta hela, anatafuta tena, anaomba msaada, tumbo liko hapa. Mpaka unajiuliza maswali, huyu mtu ametokea wapi? Tumbo liko hapa, wewe mwenyewe una tumbo na anakuomba hela, ila yeye tumbo liko hapa. Kuna watu wanaridhika na vitu vya kijinga. Yaani kuna mtu ambaye akila maharage vizuri, kesho tumbo liko hapa mbele yake. Watu wanafanikiwa na vitu ambavyo havieleweki. Satisfied for nothing. Haya bwana, unajiandaa kufanikiwa. Nisikizeni, na wangapi wanamfahamu Alibaba? Jack Ma. Mnamfahamu eh? Ah, nimesema Alibaba kwa sababu ndo anakujaga kwenye simu zenu mara nyingi. Nani amewahi kuona neno Alibaba kwenye simu yake? Huyo mtu alianza na masuala ya mifumo ya kimtandao kwenye maofisi ambayo inacheza na kompyuta. Yani alianza na hiyo mifumo miaka mingi iliyopita, kutumia mifumo ya kimtandao kwa njia ya kompyuta miaka ya nyuma sana. Anasema alipochukua mikopo, alichukua mikopo anasema karibu benki zote, na ikafika level akamfungia, akawa na vigezo tena vya kuchukua mkopo. Anasema baada ya kufungua ile kampuni, wateja ndo wakawa wafanyakazi wake na yeye. Sasa ikafika level wafanyakazi wake na yeye hawezi kurudisha ile hela. Akaambiwa na watu wa benki, achana na hii kitu itakupeleka pabaya, kwa sababu sasa hivi una vigezo tena vya kupewa mkopo. Achana na hii kitu itakupeleka pabaya. Lakini akaendelea kupush, akaendelea kupush, akaendelea kupush, akaendelea kupush, akaendelea kupush, akaendelea kupush. Aliona hivyo, aliona ulimwengu wa kesho utafikia hapo. Unaona sasa hivi alivyoshikilia social media. Aliona ulimwengu wa kesho utafikia hapo. Aliona biashara kwa njia ya mtandao, aliona kabisa mwanzoni, aliplani mwanzoni, aliona itafikia tu hapo. Akaendelea kupush na kupush na kupush, madeni mengi, hana namna ya kuyalipa. Yeye ndo mnufaikaji wa kwanza huo mfumo, lakini ana wateja wengine. Akapush mpaka leo namuona yule jamaa Alibaba. Utamwepukaje? Alipush. Sasa mnisikilize ninyi wataalamu, watu wa Mungu, watu wazuri wa Mungu, ambao ukianza kutengeneza sabuni leo, kesho unasemaje hamna wateja, mwenzako alijilipa mwenyewe. Yaani ukisema huna wateja maana yake una changamoto. Una changamoto hata nao ujinunulie. You can't inspire yourself hata na iko kitu kidogo. You plan to be successful. Nami nimeplan kuwa hivyo. Nimeplan through reading, through prayer, through study. Nimeplan. Nikisimama kesho nikiongea kitu kifae Marekani, kifae Canada, kifae China. Si ni sawa jamani? Plan. Angalia jirani yako mwambie plan kufanikiwa. Sema kuna gharama kubwa kule mbele. Tutaanza kukaa kwenye mikutano naomba. Hela hakuna na unalala kama umekufa. Huna kazi na unalala kama umekufa. Kilala mpaka mke wako anakuamsha, mume wangu si wa mke jamani. Amka jamani, pamekucha, angalia mwanga wa jua kabisa, sema kumekucha. Kuna story ya mchungaji mmoja ilinichekesha sana. Kwa hiyo mchungaji kawa ibada inaendelea, ibada inaendelea, ibada inaendelea. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anamzungumzia babake wa kiroho tukiwa kwenye kongamano, ibada inaendelea. Haumuoni mchungaji, haumuoni mchungaji, haumuoni mchungaji, haumuoni mchungaji. Ah, na ibada inaelekea kuisha sasa. Iko katikati, wakaenda kukuta amelala. Mchungaji wake msaidizi alipomwamsha akasema, pia Pastor so and so, is it Sunday? Akamwambia, yes, Sunday daddy. Nisikilize kwa makini. Watu ambao wanajua hatafika mbali wanaulizaga mpaka naye maswali, ile leo juma ngapi? Mko hapa na Mungu anajua tu peke yake. Yaani watu ambao walikuwa hata hujui kwamba leo ni juma ngapi. Hivi leo Jumapili eh? Ndio huyo na maana anaweza kuvaa. Tuneni haraka, tuneni haraka. You know and you know huwezi kufika mbali. Yaani kesho ukiamka asubuhi unasemaje? Leo Jumanne. You know kuna shida kwenye akili, yaani kuna nati zinaingiliana. Jambo la mwisho ni jambo la kimtazamo. Jiandae kufanikiwa. Itakutaka uanze kusoma, itakutaka utengeneze library nyumbani kwako, itakutaka upite pite kwa Joakim mara kadhaa kununua vitabu, itakutaka Kuandika sana. Itakutaka kuwa na malengo ya miaka 10, itakutaka kuwa na malengo ya miaka 20, itakutaka sana ukae na kulipa ngumu. Tatu ni jambo la kimtizamo. Mafanikio ni jambo la kimtizamo, jambo la kimtizamo. Hesabu sura ya 13 mstari wa 32 hadi mstari wa 33. Wakaleta wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakisema, ile nchi tuliyopita kati yake na kuipeleleza ni nchi nayo wala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Ni jambo la kimtizamo, warefu mno. Kisha huko tuliona Wanafili na wana Wanaki waliotoka kwa hao Wanafili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Nisikilize, watu watakuona kama unavyojiona, hali zitakuona kama unavyojiona, mazingira yatakuona kama unavyojiona. Na mtu mmoja akasema hivi, wewe ukijiona vile watakuongezea asilimia zingine 40. Yeah, na usipende kukaa mahali kama vile umekosea kukaa. Unajua kuna watu wa namna hiyo eh? Eh? Anaweza kukaa mahali akakaa hivi, alafu mtu mwingine akisema sema, samahani au ni kwako. What's the problem with you? Eh? Kwa mtu mwingine anaweza kufuata akamwambia hivi, hebu naomba hiyo simu, ni ya kwangu. Wewe bwana wewe. Unavyojiona ndivyo ambavyo watu watakuona. Tena watakuona asilimia nyingine 40 watakuongezea. Usijione duni, usijione maskini. Yesu alikufa kwa ajili yako. Alisulubishwa msalabani akachukua laana. Usijione aliyezuiliwa, usijione mwenye maisha madogo. Mabinti, usijione wa kuolewa tu, usijione wa kuombaomba hela. Jione tajiri anaendelea mbele, mwenye kesho kubwa, mwenye matokeo makubwa. Si ungesema amen? Jione hivyo, utasababisha vitu vianze kuona hivyo, ukianza kuona vibaya. Listen to me very careful. Na watu wawili hapa. Wa kwanza namaliza hapa. Mwaka 1936 kulikuwa na mashindano ya mbio zile fupi yalifanyika Berlin, Uingereza. Ilikuwa ni Olympic 1936. Louis Zamperini, huyu kijana akiwa na miaka 19 alivunja rekodi ya kukimbia dakika 4 na sekunde 8 kwa maili. Maili moja maana yake ni kilomita 1.6. Aliweza kukimbia dakika 4 ndani ya maili moja, akavunja rekodi ya kidunia. Ilikuwa ni mbio za kasi. Listen to me very carefully. Daktari mmoja akasema hivi, haiwezekani mwanadamu akakimbia maili moja kwa dakika 4. Atakaposimama hivi, mishipa iliyoko ndani ya moyo itapasuka pale pale, ataanguka pale pale na atakufa. Ilikuwa ni 1936, lakini akavunja hiyo rekodi. Baadaye 1954 akaja mtu mwingine anaitwa Roger Bannister. Huyu alivunja rekodi ya kukimbia kwa maili moja dakika 3 na sekunde 59. Akavunja rekodi. Hakuna jambo haliwezekani hapa duniani. Kila jambo lawezekana, ni mtizamo wako. Kujenga hoteli kubwa ghorofa lile ni mtizamo, sio hela. Kinachokuzuia ni unavyojiona ndani. Mtizamo wako ndo adui yako mkubwa. Karamashandarabagoso. Hawa jamaa wakavunja hiyo rekodi. I was very inspired. Na baadaye rekodi ya huyu Bannister ilidumu kwa siku 46. Wakavunja rekodi wengine 20. Ile zake ilidumu miaka mingi kidogo, ila kwake ikadumu siku 46, siku mwezi mmoja na siku 16. Watu 20 wengine wakavunja hiyo rekodi. Maana hakuna jambo linaloshindikana hapa duniani. Yaani maana imagine mtu anaweza kukimbia kama vile anapaa. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya kesho yako? Unawaza nini juu ya hiyo kampuni? Unawaza nini juu ya hiyo shule? Unawaza umezeeka? Unawaza umezeeka wakati Mungu alimkuta mzee mmoja na miaka 75 akamwambia tuanze safari. Na akaanza na wakafika Bwana. Na wakawa na kesho ya baraka. Unawaza nini juu ya hilo kampuni la cherehani? Unawaza nini juu ya hilo duka kubwa? Unawaza nini juu ya hilo jengo kubwa lenye frame nyingi? Unawaza nini? Come on. Unawaza nini juu ya kilimo? Unawaza nini? Kuna kununua trekta, kuna kilimo cha umwagiliaji, kuna kufungua visima, kuna kutokusubiria masika. Unawaza nini? Weka mikono yako miwili juu. Karamasa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Somebody, somebody, inua sauti yako, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, sijakusikia.
Nena kwa lugha si ya kusikia. Mantaraka palegobasai nemasikalibrahandoskevila. Kama mtu mmoja una plani ya kufika mbali na Mungu, nena kwa lugha. Shaliba handeskovila magadebrovila. Nimekusudia kufanikiwa, nimepanga kufanikiwa. Mtizamo wangu unanionyesha kwamba takuwa na kesho ya baraka, takuwa na huduma ya baraka, takuwa na huduma ya baraka, takuwa na huduma ya baraka, takuwa na biashara yenye mguso. Come on, nena kwa lugha kama vile mtu ambaye anajua anachokifanya. Kalibasande keborovila. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Weka mikono yako miwili juu, anza kujiambia na kujiongelesha, mimi fulani fulani nitakuja na matokeo.